Mwanzo
Mwanzo 27.
anza mstari wa kwanza.
Mwanzo 27 ule mstari wa kwanza. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yalipopofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, pado lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Mstari wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Ule mstari wa 6. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Mstari ule wa 8. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini, ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Ule mstari wa 10. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Isikilize kwa makini, ujumbe wangu unaitwa password of your blessing. Password ya baraka zako. Kila baraka ina namba au kodi za siri ya kuingia. Kila baraka. Kila baraka lazima mtu uwe na uelewa ya mlango wa kuingia kwenye baraka. Katika desturi ya Biblia, katika desturi ya baba wote kwenye Biblia, na leo ikiwa siku ya kina baba duniani, wababa wote kwenye Biblia walikuwa na desturi moja. Wakitaka kuachana na watoto wao kwa njia ya kifo au kwa njia ya safari, walikuwa na desturi moja, lazima wawabariki. Hiyo ndio ilikuwa desturi yao. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu maneno walikuwa wanatamka ilikuwa maneno ya kinabii. Nakumbuka Yakobo alipokuwa anabariki wanawe, akasema, Yuda, juu yako simba mdogo atatoka. Na leo tunamuita Yesu simba wa kabila wa Yuda. Ile ni unabii wa baraka. Kumbe ni baraka, ni unabii ambaye watu hawatambui kama ni unabii. Tunapotamka neno la baraka juu yako, kwa lugha nyingine tunabariki, tunatabiri juu ya kesho yako. Biblia inasema Yakobo akaita watoto wake kwenye Mwanzo 49, akasema, njoni niwaambie kitakachotokea kwenye siku zenu za baadaye. Kumbe anapobariki anawaambia kitakachotokea kwenye siku yako ya baadaye. Kuna mtu mmoja mahali hapa hujajua kesho yako, lakini leo niko hapa kutabiri juu ya siku yako ya baadaye. Inawezekana leo watu wanakudharau, lakini nimekuja leo ili kutabirie juu ya siku yako ya baadaye.
Oh yes.
Kama ni wewe sema amen.
Amen.
Bado kama ni wewe sema amen.
Amen.
Leo nimekuja kuongea na matajiri mahali hapa.
Amen.
Hawapo? Basi nimekuja kuongea na maskini. Ha? Leo nimekuja kuongea na matajiri mahali hapa.
Amen.
Leo nimekuja kuongea na wafanyabiashara wakubwa mahali Au kwa njia ya safari, walikuwa wanawabariki. Mimi pia nimefanya kazi hapo, na leo nataka nikuage, nitakuaga kwa kukubariki.
Amen.
Mungu mwenyewe alipomaliza kazi yote, alipotaka kuagana na kazi yake, akaibariki kazi yake.
Amen.
Yesu alipomaliza kazi yote, alipotaka kuondoka, alisema, Baba, nakushukuru kwa utukufu ulionipa, nimewaachia pia, akawabariki.
Amen.
Na mimi pia leo nitasema, Baba, utukufu ulionipa ninawaachia. Kama uko tayari, pokea neema hii.
Amen.
Pokea neema hii.
Napokea.
Pokea neema hii.
Pokea.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema akawabariki. Baraka ni kutamka mema, kwa sababu neno baraka kwa Kilatino inasema benedicere. Bene ni mema, dicere ni kutamka. Baraka ni kutamka mema. Siwezi kukubariki tu nikiwa na nena lugha rabobobo, alafu nasema amen, imekwisha. Hata nikinena lugha lazima nikwambie maneno utakachosikia ili ujue nimekubariki kwa nayo.
Amen.
Leo nitakubariki.
Amen.
Leo nitakubariki.
Amen.
Leo nitakubariki.
Amen.
Leo nitakubariki.
Amen.
Hakuna mamlaka itakayozuia baraka zako.
Amen.
Hakuna uchawi utakaozuia baraka zako.
Amen.
Hakuna nguvu itakayozuia baraka zako. Nasema leo utabarikiwa. Namba ya kwanza nimesema baraka ni neno la kinabii. Haleluya.
Amen.
Namba mbili, baraka nimesema ni kutamka mema. Jina Bwana barikiwe sana. Namba tatu, baraka ni nguvu ya kustawi. Aliyebarikiwa hata ukimpa 1000, hiyo 1000 atastawi nao, atafanikiwa nao.
Amen. Amen.
Ndio maana Biblia inasema hata wanaotoa fungu la kumi wanaitwa heri, maana yake wanastawi, wanapendeza. Anavaa nguo ya mitumba, huwa amevaa nguo ya dukani, lakini kwa sababu amebarikiwa unaona anapendeza. Lakini aliyevaa nguo ya dukani mwenyewe akijiangalia mara 10 kwenye kioo anaona kama bado hajapendeza. Baraka zikija juu yako, chochote unachofanya inastawi, inafanikiwa.
Amen. Amen.
Biblia inasema mtumishi wangu atafanikiwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Namba 4, baraka ni kuingia katika neema ya utukufu ya Bwana. Mtu yeyote aliyebarikiwa, kwa lugha nyingine, ametukuzwa. Huwezi kuongelea baraka kama bado unaaibika. Huwezi kuongelea baraka kama bado umetupwa. Lakini baraka, neno baraka ni neno kutukuzwa. Mungu anapobariki kazi ya mtu, kwa lugha nyingine anatukuza ile kazi kwa watu.
Amen.
Mungu anapobariki maisha ya watu, kwa lugha nyingine anatukuza ile kazi mbele za watu. Na leo Bwana atakutukuza kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema Bwana atakutukuza kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Na jinsi utakavyonisikiliza ndipo mbingu litafunguka kwako leo.
Amen.
Angalia hata jirani yako, ambia leo ni baraka.
Leo ni baraka.
Na mimi nimekuja leo nikubariki leo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baraka sio vitu, bali vitu ni matokeo ya baraka.
Amen.
Baraka sio vitu. Isaka alikuwa na vitu, lakini hakumwachia mtoto wake vitu, alimwachia baraka.
Amen.
Sio kama kuna mtu atanielewa.
Amen.
Isaka alikuwa na mali, lakini hakumkabidhi mtoto wake mali, alimkabidhi baraka.
Amen.
Kwa sababu baraka sio vitu, bali vitu inaweza kuwa matokeo ya baraka.
Lakini unaweza kuwa na vitu lakini hujabarikiwa. Kuna watu wana nyumba nzuri lakini hawalalaki chumbani kwao. Kuna watu wana magari mazuri lakini wana masharti makubwa. Kuna watu wana pesa lakini anaambiwa kwa siku hakikisha milioni 20 umeimaliza kabla ya saa 12 jioni. Maanake lazima afanye chochote ili iishe, ikesho apewe nyingine. Maanake anaweza kuwa na pesa lakini hana baraka. Lakini baraka zikija juu yako, pesa zitafutwa yenyewe, amani itafutwa yenyewe, na vitu vitafutwa yenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Leo nakuletea baraka. Nasema leo nakuletea baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 6, baraka ni uwezo wa kuongezeka. Biblia inasema mali zako itaongezeka, kuku wataongezeka, ng'ombe wataongezeka, mbuzi wataongezeka. Manake aliyebarikiwa sio kwamba ananunua suruali leo alafu siku ile ile anakalia kwenye msumari imetoboka, anasema mbona hiyo suruali leo leo tu. Ananunua kawaksi mpya alafu anapita mahali ndio imeharibika, hiyo imekwisha. Lakini mtu mwenye baraka vitu vyake vinaongezeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 6, baraka ni uwezo wa maisha marefu, longevity. Ni uwezo wa maisha marefu. Mtu yeyote aliyebarikiwa, gari yake itaishi maisha marefu, pesa zake zitaishi maisha marefu, nguo zake zitaishi maisha marefu.
Amen. Amen.
Israeli wakatembea miaka 40 wakaingia Kanaani, wakawa na nguo zao haijaharibika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Baraka ikiwa juu yako pako utaichoko na gawa na mwingine, lakini bado liko vile vile, kwa sababu kuna neno baraka.
Amen.
Baraka ikija juu yako, hata afya yako inakuwa na maisha marefu.
Amen.
Natamka juu ya afya yako ishi maisha marefu.
Amen.
Natamka juu ya afya yako ishi maisha marefu.
I receive.
Natamka juu yako ishi maisha marefu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Uishi maisha marefu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kumbe maisha marefu ni baraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema kwa mkono wake wa kuume ana maisha marefu. Kumbe mkono wa Bwana unapoachiliwa, aachilii pesa tu, anaachilia pia maisha marefu.
Amen.
Bwana akupe maisha marefu.
I receive.
Bwana akupe maisha marefu.
I receive.
Bwana akupe maisha marefu.
I receive.
Bwana akupe maisha marefu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hautakufa kwa ajali.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hautakufa kwa uchawi.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hautakufa kwa uganga.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hautakufa kwa mizimu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hautakufa kwa presha.
I receive.
Hautakufa mapema.
I receive.
Kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Uishi maisha marefu.
Amen.
Uishi maisha marefu.
Amen.
Kwa sababu maisha marefu ni matokeo ya baraka.
Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Leo nitakubariki.
Amen.
Leo nitakubariki. Nikimaliza kubariki, leo na vitu viwili nimeweka. Ya kwanza na passport, nitaunganisha watu wenye ndoto ya safari za nje, nitawaombea kupitia passport.
Amen.
Alafu nina hiyo dola, nitaunganisha watu na uchumi wa kimataifa.
Amen. Amen.
Sikiliza sasa. Umeshaelewa vizuri kuhusu baraka?
Amen.
Nikiingia ndani tafsiri ni vitu vingi kuhusu baraka. Haleluya. Kwa sababu baraka, nimalizie neno hiyo ni muhimu. Baraka ni ulinzi juu yako na mali zako. Mtu aliyebarikiwa, kwa lugha nyingine, analindwa. Mchawi akija ili achukue pesa yako apeleke kwa chuma ulete, anakuta pesa yako imelindwa kwa sababu wewe umebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa mali zake haiguswi, vitu vyake haiguswi. Ibrahimu akafika mahali njaa ikampiga, Lakini Ibrahim alikuwa aliyebarikiwa na Bwana. Akafika mahali akachukua mke wake kwa hofu, akasema usiseme we ni mke wangu, bali sema we ni dada yangu. Wakaondoka, wakafika pale mfalme alipoona. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mfalme alipoona mwanamke mzuri anameremeta, Sara alikuwa mzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Babu yetu Ibrahim hakuchagua mke tu kuchagua, alichagua mke mzuri. Bwana apewe sifa. Ili awe mfano kama babu ya imani kwetu. Mfalme alipoona mwanamke mzuri anaingia, akauliza ni nani? Akasema ni dada yangu. Ibrahimu akakabidhiwa mali zote, lakini mfalme akamchukua Sara. Lakini Biblia inasema usiku alipotaka kumgusa, malaika akamtokea akamzuia, akamwambia usimguse huyo, sio mali yako. Mtu yeyote aliyebarikiwa analindwa, mali zake haiwezi kuguswa ovyo.
Amen.
Haujanielewa? Mali zako haitaguswa ovyo ovyo.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema baraka za Mungu haifuati kwa huzuni yeyote. Maana yeyote aliyebarikiwa na Bwana amebarikiwa, amebarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Acha nikupe mfano. Balaam akamwita Balaki, akamwambia njoo, kuna watu wanaongezeka, kuna watu naona wamebarikiwa, njoo uwalaani, njoo uwalaani. Kumbe mtu aliyebarikiwa analindwa na aliyembariki.
Amen.
Mtu aliyebarikiwa analindwa na aliyembariki.
Amen.
Biblia inasema wakati yule mchawi anaenda, malaika akamtokea akamwambia, unataka kwenda wapi? Wale watu wamebarikiwa, huwezi kumlaani mtu aliyebarikiwa.
Amen.
Wewe usiende kumlaani mtu aliyebarikiwa. Na mimi pia nataka nikwambie, Bwana akikubariki anakulinda.
Amen.
Sasa nisikilize, Isaka hakuwa maskini. Usitoe hata siku moja kwa kuwa na huruma na baba yako. Toa kwa sababu nataka ubarikiwe. Wengine hajanielewa. Mimi naambia kila wakati, usinibariki kwa huruma. Unajua vitu vya huruma viwaki na thamani. Mchungaji ana suruali, tumpe kasuruali ili mtoto aliacha juzi. Ana kakiatu, tumpe kakiatu. Oh, amepungukia nimpata ka 2000. Usitoe kwa huruma, bali toa kwa ajili ya kubarikiwa wewe.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri? Isaka hakupungukiwa chochote. Alikuwa na mali, alikuwa na vyote, alikuwa mpaka na mke wa kumpikia. Lakini swala ya baraka haina huruma. Mtoto wake wa kumzaa, ingekuwa mtu mwingine tungesema ni mtoto wake wa kumzaa, anataka kumbariki, anamwita mtoto wake Esau, akamwambia njoo mwanangu, nenda ukanitafutie nyama, mboga ninayopenda, nipikie jinsi ninavyopenda, upike vizuri niletee, niwindie nyama, pika vizuri jinsi moyo wangu unapenda. Angalia jirani yako, mwambie jinsi moyo wa baba unapenda.
Jinsi moyo wa baba unapenda.
Mwambie tena jinsi moyo wa baba unapenda.
Jinsi moyo wa baba unapenda.
Usifanye tu kwa ajili ya kufanya, lakini fanya jinsi moyo wa baba unapenda, alafu uje, moyo wangu utakubariki. Mungu abariki kwa huruma. Mungu anabariki kwa kanuni. Sema kanuni.
Kanuni.
Nianze kwa Ibrahim. Ibrahim akawa na kamtoto moja yenye kumpenda. Alikuwa na Kaishmaeli lakini hakumpenda kama Isaka. Isaka ndiye alikuwa mtoto wa ahadi. Mungu alipotaka kumuingiza kwenye ahadi kuu, hakumwonea huruma. Hakumwonea huruma. Akamwambia yule mtoto ninamuhitaji. Baraka haziji kwa huruma. Baraka zinakuja kwa kanuni. Mwanamke mmoja Ni mjane. Tuko pamoja? Ni mjane, sema mjane.
Jane.
Mjane, sema tena mjane.
Jane.
Alafu amebaki na kaunga ya mwisho. Kama ni unga esembe tunasema labda robo kilo au nusu kilo. Apike na mwanae wale wafe. Mwenyewe anasema tukila tunafanyaje? Maana hatuna kingine. Kuni yenyewe anaenda kuokota kuni. Mafuta imebaki ya mwisho. Lakini ghafla nabii anajitokeza. Anamwambia ulicho nacho ile fanya kwanza kwa ajili yangu kwanza, mimi nabii nile. Ingekuwa leo nabii leo hawana huruma, ni matapeli tu. Mtoto wangu ana njaa, ajala kama mtoto mdogo, nimfanyie kwanza baba mtu mzima hivi ale kwanza yeye. Kumbe hajui kanuni ya baraka, password of your blessing, kanuni ya baraka zako.
Amen.
Kuna watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajashika kanuni ya baraka zao. Yesu analia juu ya Yerusalemu, anasema kama Yerusalemu wangejua, lakini leo imekwisha. Watu wangejua kanuni za baraka, maisha yao ingebadilika, maisha yao ingependa, maisha yao ingefanikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akasema fanya kwanza kwa ajili yao. Nampenda huyo mwanamke. Akamwambia kwa sababu ya neno hili nitatii. Akaenda busy, mtoto analia njaa, mama amesahau kelele ya mtoto, anampikia, anapika, mtoto anajua ni kwa ajili yake, anamaliza, anawekea mtu wa Mungu mezani, yeye na mtoto nje, mtoto analia. Alipomaliza kula, akumpa pesa, akumpa magari, alimpa baraka. Sema baraka.
Baraka.
Kumbe baraka ni uwezo wa abundance, ya wingi. Baraka ikija juu yako, kuongezeka niliyosema inakuja.
Amen.
Biblia inasema akambariki wakati wote wa njaa, kupungukiwa chochote. Watu leo wanaenda dukani na unga hakuna, lakini mwanamke wanashangaa anakula kila siku, anakula kila siku, akitaka mchana, jioni, asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu alitii kanuni ya baraka.
Amen.
Mwanamke mwingine, huyo mwanamke Biblia inasema alikuwa mwanamke mwenye cheo. Inawezekana kipindi kile alikuwa diwani au alikuwa mbunge au alikuwa mtu mwenye pesa zake. Biblia inasema alikuwa akimwona nabii anapita, nabii alikuwa anapita. Wakati nabii anapita, wengine sema angalia watu wa Mungu wamechoka choka tu. Lakini yule mwanamke hivi, yule mwanamke alikuwa akimkaribisha nyumbani kwake, anampa chakula kwa heshima ya nabii. Biblia inasema atakayepokea nabii kwa kuwa ni nabii atapata baraka ya nabii.
Amen.
Power. Unajua tatizo tulionao kwa sasa, kila mtu amekuwa mchungaji. Unamwombea muumini wako naye ni mchungaji kwako, ana jambo la kukuambia.